Samira Mohamed. Na majangili wawili waliokuwa wakitafutwa na maafisa wa polisi wamejisalimisha kwa hiari katika eneo la Kabetwa, Elgeyo Marakwet, bonde la Kerio, na kukabidhi polisi silaha na vifaa vingine vya kijeshi. Hatua hii imepokelewa kama ishara ya matumaini ya kurejea kwa utulivu katika eneo hilo ambalo limekuwa na visa vya utovu wa usalama kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Faith Wangari ana uketo wa taarifa hii.
Katika tukio lililoshuhudiwa leo mchana katika eneo la Kabetwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, majangili wawili waliotambulika kama Mesha Kibor na Benson Tarus wamejisalimisha rasmi kwa mamlaka. Wakiwa wamejitokeza katika kanisa la AIC Chesong, wawili hao wamesalimisha bunduki mbili, risasi 21, darubini moja ya kijeshi pamoja na sare za polisi, wakisema wameamua kuachana na maisha ya uhalifu na kukumbatiana na amani.
Maisha ya msituni mimi kwanza enyewe ni ngumu, lakini huwezi jua msitu nikueleze bila wewe kuingia, so ni mbaya.
Tangu nishike hii kitu sijaona faida ya hii kitu, naona tu hasara kwa kila mara. Na hii kitu nilipata nyumbani, sikununua, nilipata nyumbani.
Ulikuwa unaenda huko, ulikuwa unatarajia pengine utaua, lakini utaua ama utauawa, sababu ni 50-50. Ukionekana mapema unaweza lipuliwa, lakini hasira yote iko ati utaenda kurevenge mwili yako, lakini ikakuwa ngumu. Mungu hakupenda.
Mkuu wa polisi katika eneo hiyo Zablon Otieno amethibitisha tukio hilo la kupongeza hatua hiyo, akisema ni mwanzo wa ukurasa mpya wa usalama katika eneo hilo.
We call upon everyone who has illegal firearms within their hands, plus their ammunitions, to come to us. The sub-county security team office is very much open to receive you both day and night. We also want to use those who have surrendered to us as the peace ambassadors to assist us in recovering all the illegal firearms within the valley.
Kwa sasa juhudi ya kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya silaha haramu zinaendelea, huku maafisa wa usalama wakiahidi kushirikiana na viongozi wa kijamii kuendeleza kampeni ya kurejesha utulivu katika bonde la Kerio. Faith Wangari, TV47.